Kanyike mwenda zake wa umri wa miaka 29 ambaye aliuawa hapo jana alipokuwa kwenye maandamano. Ni jioni ya hapo jana. Bila shaka mtazamaji, ndio kilele pengine cha haya maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa wiki nzima. Wamekuwa wakipigania haki yao na wengi wao ni hawa kizazi cha Gen Z ambao wamekuwa kwenye hayo maandamano. Bila shaka mtazamaji, ni mojawapo wa taarifa ambazo zitakuwa kielelezo cha mdahalo wetu hapa kwenye jarida. Popote ulipo mtazamaji, karibu sana. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, siko peke yangu, niko na Edward Waswa, huyu ni wakili. Karibu sana wakili.
Asante sana.
Naam, vile vile tuko na Gibson Gisore, pia naye ni wakili. Karibuni sana.
Asante Wakesho.
Moja kwa moja, bila shaka mojawapo wa taarifa ambazo tunazipokea kwa sasa ama asubuhi ya leo ni kuhusiana na kifo cha huyu mvulana wa umri wa miaka 29. Umesikia wazazi wake pale wakizungumza, na ndio imekuwa maandamano hayo. Tumeona vijana hawa wamejitokeza, lakini sijui kama kwa nini basi mtu ajipate kwamba anafariki wanavyosema wazazi wake. Makosa yake ilikuwa kupigania haki, si yake peke yake, lakini ya kila mwananchi.
Asante sana Wakesho kwa kutualika katika hii kipindi.
Naam.
Yangu ni kusema kwamba inasikitisha, na haswa ikiwa ni kijana mdogo. Tumeweza kuelezwa pale na wasasi kwamba alikuwa kazini na jioni kuelekea nyumbani ndiye akaona wacha ajisaidie pia achangie, na katika hiyo hali ya kuingia katika hiyo mchakato ndio akapatana na mauti yake. But cha kusikitisha mno kwangu ni jambo ambalo limeongelewa hapo na babake kwamba askari walisema wacha muache huyu akufe. Waliambiwa marafiki zao, nyinyi nendeni muache akufe. Hiyo ni unyama. Huo ni unyama, na hilo ndio jambo hatufai kulishuhudia katika taifa letu, kwa sababu huo ni kukosa utu.
Naam.
Ni jambo ambalo ukisikia mtoto wako aliachwa katika street na askari akisema kwamba wacha akufe, sijui hasira yao maaskari ni nini haswa na waandamanaji, because hakuna mwandamanaji ambaye aliweza kusababisha furugu yoyote.
Naam.
Watu walikuwa na demonstrate tu kwa amani. Mimi pia niliona kwamba hakukuwa na shida yoyote, ikawa ni polisi tu ambao walikuwa wanajaribu kuleta mfurugano, kuleta machafuko, na askari watakuwa wale one of the beneficiaries, kwa sababu tunaelewa kwamba askari pia hawalipwi vizuri. Askari pia hizo taxes zinawa affect. Sasa hasira yao kufanya kwamba hii finance bill ni yao na waweze kuchukulia jukumu la kuanza kuwakandamiza wananchi na hadi kuwapiga risasi, hiyo ni jambo ambalo hatufai kulishuhudia. Na ningependa kuwaonya polisi kwamba ile katiba yetu tuko nayo inapeana uhuru wa kudeal na huyo specific police officer to face his consequences.
Naam.
Na I think kama chama cha mawakili tuko na kiongozi wa young sector ya mawakili hapa. Hilo ni jambo ambalo kidogo linaweza anza kuangaliwa tuweze kujua huyu askari alipiga hii risasi ni nani na mwenye alikuwa na wasimamia pia, kwa sababu ndio aliweza kuamuru asoa wamwache akufe pale, kwa sababu maisha ni kitu ya muhimu sana, na polisi wanafaa kuchunga maisha, sio kuleta watu ambao kufanya watu waweze kupoteza maisha. Sasa ile katiba ya Kenya I think kidogo haijawafikia polisi na hawaielewi kabisa. Hatufai kuwa tunaongelea mambo ambayo inahusu kifo cha mtu ambaye ni angekuwa amesaidia taifa letu kwa njia moja ama nyingine. Na kuandamana ni haki ambayo iko kwenye katiba, so hakuna kosa ambalo walifanya.
Hakuna kosa ambalo
Kanyike hakufanya makosa yoyote. Kanyike hakufaa kukufa jinsi ambapo amekufa kama kuku. Yes.
Kanyike hakufanya makosa yote. Polisi si mara ya kwanza, si mara ya pili. Kila kunapokuwa na maandamano kunatokea visa vya aina hii, wanawaua wale ambao wanaenda kwenye maandamano hayo, na mara nyingi wanakashifiwa, wengine hata wanafunguliwa mashtaka.
Naam. Naam.
Je, hawajifunzi ama anavyosema wakili ni katiba hawaielewi kwamba kila mtu ana haki hata ya kufanya hayo maandamano?
Asante sana Cecilia Wakesho kwa kutualika hapa siku ya leo.
Naam.
Ni furaha sana kuweza kuongea na wananchi na kuweza kuwachambulia mambo haya. Kwa swala la polisi, kwanza ningeomba kwamba familia ya Rex, Mungu awape nguvu wakati huu mgumu.
Lakini nimefurahia sana vile mama yake amezungumza pale akisema ya kwamba kosa ambalo alifanya tu ni moja, ni kupigania haki ya wenzake, na ni jambo ambalo limenishika sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa swali lako, I think polisi Kenya bado, vile mwenzangu amesema, ni kama hawaelewi katiba bado vizuri.
Mm.
Ni kama bado hawaelewi katiba pia inawachunga hao. Na wakati wa maandamano, kazi ya polisi ni kumchunga yule ambaye anaandamana.
Mm.
Na unavyoona hii maandamano ambayo imekuja ya kisasa ya ambao inaitwa Gen Z, sio maandamano ya kuharibu, si maandamano ya vurugu. Na hata ulisikia wengi wanaimba wanasema tunataka amani, we are peaceful, we are peaceful, tuko na amani.
Mm.
Na unashangaa ni kwa nini polisi anaanza kutumia nguvu ile. Nimeona ripoti ya IPOA ikisema ya kwamba ikiongelea mambo ya kifo cha huyu Rex, na ripoti ya IPOA inasema ya kwamba polisi hafai kutumia nguvu ama kutumia bunduki wakati yule ambaye anaandamana hana chochote ambacho kinaweza kuleta shida ama insecurity.
Mm.
Unapata? So unashangaa ni kwa nini polisi aenda hadi atumia live bullet kwa katika maandamano.
Mm.
Sijaona maandamano yoyote peaceful kama hii Kenya.
Ehe.
Hata mimi mwenyewe vile umesikia mwenzangu amesema mimi ni mwenyekiti wa mawakili wadogo Kenya, mawakili ambao wako miaka 10 kurudi chini, na tumeanza kufuatilia hili jambo.
Mhm. Mm.
Hata tunapozungumza saa hii wenzangu wanazunguka ili kupata huyu polisi ni nani ambaye alifanya hili jambo, na hatuendi kushtaki serikali, tuenda kushtaki huyo polisi as an individual. Kwa hivyo ni jambo ambalo nataka tuunde pia precedence hapa mbele ya kwamba kutoka hapa kuendelea mbele, polisi anafaa jua kwamba akifanya jambo kama hilo kinyume na sheria, hatutashtaki serikali, tutakushtaki wewe polisi mwenyewe, kwa maana wakati ulikuwa unatoka kiganjo ulielewa sheria na ulielewa kwamba kuna njia ya kutumia ya kuweza kudili na watu ambao wanaandamana.
Mhm. Mhm.
Ndio, ndio, ndio.
Muhimu sana. Haya, tukisalia kwa suala lilo hilo la maandamano, Gibson, maandamano haya ambayo yameshuhudiwa wiki nzima, ni wiki ambayo ilianza bila shaka mswada wa fedha wiki hii ulitarajiwa kwamba utawasilishwa bungeni, tukaona kwamba sijui kama pale Ikulu rais na kikosi chake wabunge upande wa Kenya Kwanza wakajitokeza kidogo wakafanya marekebisho hapa na pale, lakini kilele cha haya yote kikawa ni maandamano ambayo yalikuwa sura mpya, maandamano ambayo yameonekana kuwa mwamko mpya. Sijui ni nini kimekugusa ama kimejitokeza kwenye maandamano ya zamu hii ikilinganishwa na maandamano ya awali ambayo mara nyingi tunaona vigogo wa kisiasa kwa mfano wakiyaongoza.
Kile kimeniguza ni kwamba sasa ile generation Z, ile generation ambayo ilizaliwa miaka ya 90, mwisho wa miaka ya 90,
Wanasema 2013 mpaka saa hizi.
sasa mpaka millennials ni watu ambao wameamka kidogo.
Naam.
Tulikuwa tunaona upungufu kidogo wa kutilia mkazo ama kufuatilia kuyatilia maanani mambo ambayo yanahusu siasa katika taifa letu, na ikawa kwamba wale zile generation za nyuma zikisema kwamba hawa hawatawashughuliki.
Mm. Mm.
Yale maandamano yamekuwa yakiandaliwa na ile enzi watu ya enzi ya ile 1992 revolution, wale walikuweko pale, ndio tumeona wamekuwa katika kipaumbele katika maandamano yote. Sasa usukani umeelekea katika watu wa 2013. Wamesema I think hatuwezi ngoja hii kitu itufikie, wacha tuichukue tukue pia katika mstari wa mbele, ambayo nao ni watu ambao wameenda shule.
Mm.
Most of them are either in colleges ama wamemaliza college.
Mhm.
Kumekuwa na singizio kwamba oh, hamjasoma constitution, but jana nikiweza kuangalia news kwamba niliweza kuona wakisema tunaelewa, tuko nayo, tumeisoma na hamwezi tudanganya, hamwezi tudambia 90 page document mkatuambia tujasoma.
Mm. Mm. Mm.
Tumesoma kila kipengee. Kuna ile mtandao kidogo pia inawasaidia katika ile transfer of information, na mtu anachambua kipengee fulani ana post pale, so huwezi mwambia hajasoma. Hata kama hajasoma ameona mwenzake mwenye amesoma na yale ameweza kuyaongelea. So serikali itakuwa na muda mgumu, na ningependa kusii serikali isikize hawa vijana.
Kwa sababu hapa mbele sio kuzuri.
Sio kuzuri.
Hapa mbele sio kuzuri. Kwa sababu ni kama ukiwa na kijana, kama uko na mtoto kwa nyumba na aweze akuwe mkaidi akwambie wewe hata unaniambia nini? Kwa sababu mimi sioni kile unafanya. Kurudisha huyo mtoto katika mkondo wa kukuheshimu ni ngumu sana. So serikali imekosa ile adabu ambayo inaweza kuwaambia our generation Z kitu chochote. Na wanafaa kujitahidi. Unajua they have nothing to lose. Hawana kazi, hata wakisoma wanajua hakuna kazi watapata. Hiyo ushuru inaenda kuaffect. Wengine walikuwa wanasema kwamba sisi hata familia tutaanza kwa sababu na hii uchumi vile inaelekea itakuwa ngumu hata kununua diapers kwa sababu nyinyi mnataka kutumaliza sasa. Before mtumalize, wacha tuoneshe kwamba hatujafurahia. So huo hivyo ndio revolutions huwa zinaanza. Ukiangalia zile revolutions around the world, especially the cold spring, ile the Arab Spring, watu walianza hivi pale Egypt na ikaelekea ika sweep across the entire region. Tumeona zile revolutions ambazo ama zile developments zimehappen pale West Africa, zote zimekuwa zikisimamiwa na vijana. Sijaona mtu mzee pale. Hata ambapo kulikuwa na mtu wa miaka ya makamu hivi aliweza kutolewa. So hii inaweza kuwa the start of East Africa Revolution ambayo najua Kenya katika ukanda huu wa East Africa, ukanda wa Mashariki, Kenya ndio inaangaliwa kama kielelezo. So serikali ichunge sana jinsi ambayo inaweza kuhandle hiyo maandamano ya hawa vijana, kwa sababu haitaisha leo. Na wasipofanya kitu ambayo kidogo itawa convince. Yangu ni kumsihi rais aweze kuchukua usukani, aweze kucontrol hii before iende pabaya.
Ai.
Hizi statements za kusema oh sijui hiyo itaisha, ingine pia niruhusu niseme jambo la mwisho.
Kabla tuende mapumzikoni.
Yes, kuna zile baadhi ya niliona Treasury wakiwa wametisha members of parliament kwamba kama hiyo itapita tutaweza kuondoa 200 billion. Ile deficit yenye hizo amendments zingeleta ilikuwa 60 billion. But mbona muongeze ifike na mna target zile vitu ambazo zinahusikana katika kusaidia watu katika masuala ya kijamii. So tunaona kwamba kuna kidogo kuna njama ya serikali ya kujaribu ku intimidate members of parliament ama the public ndio hii finance bill iweze kupita. Hiyo yote tunajua na tunafaa kuwa waangalifu kama Wakenya, tuweze kuwaambia kwamba mchezo hamtatuchezea tena. Na Generation Z vile Kalonzo Musyoka ameweza kusingizia kwamba wanaona mwezi wadanganya.
Mwezi wadanganya. Tutarudi baada ya mapumziko tufahamu hata mtindo wa haya maandamano. Gen Z walikuwa tu hawabebi mawe, simu yao mkononi, wengine niliona walikuwa hata na dawa ya mswaki wanapaka hapa chini ya macho. Wamekuwa bunifu kweli kwa style jinsi wanafanya hayo maandamano. Tuelekee kwenye mapumziko mtazamaji, tunarejea, unaendelea kutazama Jarida.